Crazy Rocket now available on PMBet.
Eh bwana, mambo kama kaa mzuka mzuka.
Kama kawa. Yeah. Sasa hivi hutaki kuniita jina, nafanya hivi.
Ah, nisikute Mandala tena.
Hivi.
Sasa si Mandala.
Nisikilize, nisikilize.
Eh.
Tuna furaha nyingi kubwa sana.
Eh.
Na furaha yetu sisi tuna kwanza Yanga ikipoteza si kwetu furaha. Tuna furaha Yanga kutia aibu kwenye nchi hii.
Ah.
Na waomba CAF kuanzia leo Yanga banduliwe hii hapa.
Yanga wabanduliwe, itolewe kwenye ile CAF Champions League ile.
Itolewe hii kwenye jezi zao. Hawana hadhi, hawana hadhi ile Champions League watoe.
Kwa nini?
Hawana hadhi.
Wanaizalilisha.
Haiwezekani wewe unacheza mechi tatu una pointi moja. Alafu udanganye umma watu wa mipira hata atakaoenda robo finali. Ili Yanga ndio robo finali atakuwa ina pointi 9.
Ndio.
Kabakisha michezo mitatu. Kwa hiyo ili apate pointi 9 atakuwa ashinde mechi ngapi? Zote tatu. Kwa hiyo ashinde zote wala anakaza kufungwa tu huo mpira wa baba yake Yanga.
Ah.
Yaani wewe ashinde anataka afungwe.
Lakini wanasema lolote linaweza likatokea, lolote.
Lolote lipi? Mpira sio mchezo wa bahati nasibu. Mpira mathematics and football science.
Eh, rudia nini?
Mathematics and science is football.
Ehe, sawa sawa.
Mpira sio siasa. Usilete siasa kwenye mpira. Shida ya Yanga wanaleta siasa kwenye nini? Kwenye mpira. Hivi unajua kwa nini jana amepigwa kina mwalimu Yanga kule ngumi?
Kwa nini?
Unaenda ugenini, unataka ujifanye eti wewe mtu Mkongo, eti Yanga Afrika nzima ipo.
Ehe.
Mashabiki wenyewe waliozindua tawi tumegundua. Kumbe sio wa Kongo, wale madereva wa malori wa Tanzania wanaokaa Kongo na wamezindua tawi.
Lakini walisema kule kuna mashabiki wengi wa Yanga.
Yupi? Yupi?
Walisema.
Nani? Shabiki gani akae kule akashabiki Yanga?
Wakina Godiani, wakina Mwalimu.
Madereva wa malori. Madereva wa malori hapo Kongo.
Wewe umejuaje?
Nisikilize, mimi najua na ndio maana wamepigwa.
Ah, Mandala.
Kama wanataka wangepigwa kule. Wamepigwa, wameibiwa simu, wameibiwa hela, eti wanashtakia CAF, eti waifungiwe, walitumwa waende. Kielele chenu kimwaponza.
Ndio.
Wana kielele.
Na wamemfungua mshambuliaji.
Nisikilize wewe, nisikilize. Wewe unaponoji mimi nataka unisikilize mimi.
Sawa sawa.
Ngoja kwanza nikupe 10,000 ya maji.
Ah, nipe. Jamani, mtangazaji napewa 10,000.
Nampa wewe mwalimu Yanga, ona tunatoa hela. Sikiliza.
Nimepokea.
Akapoze koo.
Sikiliza, unaongea na matajiri.
Ndio.
Mna jezi ngapi?
Una jezi hapa moja, ya pili.
Nisikilize. Hii hapa kwa ajili ya kufutia majasho, hii nimevaa. Si ndo matajiri Simba Sports.
Ndio.
Uhakika.
Nisikilize. Sisi ndo tumecheza mara nyingi robo finali kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Au tunaweza kusema Afrika Mashariki na Kati, klabu bingwa. Ulishawahi kuona Simba tunatoka na basi tunaenda Kongo?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini usijiulize kwa nini sasa tuende na basi?
Ndio, niambie kwa nini?
Tunaambia Yanga ajifunze kutoka kwetu sisi. Hii michuano sio michuano ya kawaida, hii ni vita, sio ligi kuu. Kwa hiyo usishangae ukaenda huko ukipigwa. Kielele chao kimwaponza. Hii michuano ni vita. Umeona kilichotokea leo Taifa? Sio umekiona? Ndio waamini hii michuano ni vita, michuano ya nchi na nchi.
Nimekiona.
Ndio maana National Rally wana ndege nne, ndege hizo wakija hapa wanakuja wao tu, waje hata na mashabiki.
Tuambie. 4.
Wanajua hii ni vita. Kwa kuwa Yanga wa shamba na vielele vyao vimwaponza, ndio maana amepigwa. Watakuwa wajifunze hii michuano sio kuletea shobo, watakuja kupigwa bunduki. Nawaambia tupo sisi, watapigwa bunduki. Hii michuano watakuwa wacheza kwa tekniki. Unajua watu wapiga mpira gani?
Mpira linaitwaje? Gusa achia twende kwao au nini?
Gusachia. Gusachia.
Kumbe nini?
Expansion football.
Ah ah. Ndio.
Uliza maana yake nini?
Sawa, tuambie.
Wewe unacheka tu. Maana yake nini uliza? Expansion football, mpira wa kupanuka au expanded football kitaalamu.
We.
Alafu kuna muda Kidenis akatembea kama striker, akatembea na mfumo unaitwa IT capacity formula.
Ehe, na hiyo inaitwaje kitaalamu?
IT capacity formula. Ndio maana Waarabu walijua mpira ushaisha. Kumbe sisi tuna mifumo mingi. Tuna Fadlu kanipigia simu. Kijana, mimi kocha kwangu onyesha leseni za ukocha.
Kakupigia. Yaani Fadlu.
Muoneshe leseni ya ukocha.
Ehe.
Leseni hizi hapo.
Hizi hapo.
Leseni za ukocha.
Ndio bwana.
Fadlu kanipigia simu, nimeshindwa nitumie mfumo gani? Nikamwambia tumia expanded formula.
We. Mandala huyo.
Mtumie Kibu, nisikilize.
Amemshauri Fadlu.
Nikamwambia mtumie Kibu kama namba 10, kama namba 9. Alafu huyo SOS mlete pembeni. Alafu huyo hapa mtoto nani noma huyo, apande kama winga. Hiyo inaitwa IT capacity formula, transformation pass peke yake ndio tumepata ushindi. Kama sio mtaalamu huwezi hivi vitu kuvijua. Acha mpira wa siasa, tumia mpira formula. Wanasema sisi tunacheza mpira mbaya, sawa. Wao wanacheza mpira mzuri, wana pointi ngapi?
Una pointi 1.
Na mpira wao mzuri. Si mpira wetu mbaya, tuna pointi ngapi?
Una pointi 6.
Tuna pointi ngapi?
6.
6.
Kwa hiyo sasa kama tuna pointi 6, tafsiri yake nini? We Yanga, we Yanga.
Mimi Yanga vipi bwana, mimi mwandishi.
We Yanga.
Mimi mwandishi.
Ally Kamwe unamuonaje?
Si msemaji?
Wa nini?
Wa timu.
Timu gani?
Yanga.
Msemaji anakuwa Ally Kamwe.
Kwani kafanyaje Ali?
Elimu hana, atasema anasemea nini?
Huyo msemaji.
Wewe nisikilize. Wasemaji kwenye nchi wanajulikana. Yaani ukiniweka mimi na Ally Kamwe tuongelee. Kwanza wewe mwenyewe hajui hata historia ya mpira, anakuwa msemaji gani? Historia hajui kama Yanga ashai kufungwa na Simba miaka 8 hajawahi kumfunga Simba, hajui. Huyo msemaji.
Sasa kosa lake nini?
Hajui historia, ili uwe msemaji watakao ongea kitu watu hakijui. Yeye mwenyewe historia ya Yanga hajui. Hajui Yanga. Kama hujui nikupe siri. Ili uwe Yanga lazima uwe Simba.
Ili uwe Yanga?
Lazima uwe Simba. Ubatizo ndio uwe Yanga. Yaani ili uwe Yanga watakao fanya ubatizo ndio uwe Yanga. Kwa hiyo hamna Yanga yote hajawahi kupitia kwa Simba.
Kwani nani alikuwa Simba kaenda Yanga?
Narudia tena,
nani alikuwa Simba kaenda Yanga?
Hawezi kwa Yanga mpaka uwe Simba. Kwa hiyo tunakufanyia ubatizo ndio uwe Yanga. Nisikilize vizuri. Kama unavyoona ubatizo unavyofanyika ndio unavyofanya. Jana Ally Kamwe alisema mimi Yanga damu kinichanja toka damu ya njano. Wewe ana akili wewe. Wewe sasa una damu ya njano. Wewe hujamsikia interview na wewe ulimuhoji, si wewe ulikuwepo. Alisema mimi damu Yanga, mimi Yanga damu, nikichanja toka damu ya njano, kuna damu ya njano.
Sawa, tuachane na Ally Kamwe. Tuzungumzie mechi yenu. Wanasema mmepata ushindi lakini kwa mbinde kweli kweli.
Wewe hizi ni
Wachezaji wanazungumza wamechoka. Ni kweli?
Tekniki hajachoka. Hawajachoka, ni tekniki za mpira.
Hajashuka kiwango.
Technique of football champion CAF and shirikisho. Basi hii ni tekniki. Hawajachoka.
Yaani kiwango hiki ni technique.
Tekniki ili tukufunge.
Hebu tueleweshe tekniki ya kiwango ikoje kwenye mchezo wa leo?
Tunashuka kidogo ubora ili tukulizishe. Lakini si lengo letu pointi 3 basi.
Pointi 3.
Tunashuka kidogo ubora. Tukulizishe.
Kwa mwenendo huu katika michezo mingine inayofuata na katika hatua za robo finali, unaiona Simba ikifika katika hatua?
Ili ujue tekniki, kuna kitu nataka nikukumbushe. Mechi ya kwanza tunacheza hapa shirikisho, naikumbuka. Hatujacheza chini ya kiwango.
Mmecheza lakini imezidi.
Tulishinda tujashinda?
Mmeshinda.
Mechi inayofuata tunaenda ugenini. Hatujacheza kiwango cha juu mpaka Arabu akaomba po. Mechi ya ugenini Uarabuni, Simba ikucheza mpira mkubwa mpaka Waarabu, benchi la Waarabu wakakaa kikao dakika 3 wanajadili Simba.
Lakini hapa mlikuwa nyumbani.
Kwa hiyo sisi tunabadilika kutokana na mazingira.
Mazingira nyumbani ndio mnabadilika.
Hapa nyumbani tuliangalia Waarabu kwa sababu hawana point hata moja. Tuliwaza tukisema tunafunguka tu watatuadhibu. Kwa hiyo tutumie tekniki, na ndio maana tukatumia mfumo wa expansion football.
Coach, kiwango cha leo mlichokionyesha ni technique. Wala sio kwamba mmeshuka.
Technique tu. Simba sio mbovu.
Sio kwamba mmetoka kwenye ubora wenu.
Narudia, Simba nzima mchezaji mbovu ni Ahmed Ally kwa sababu yeye ni msemaji wa timu basi. Wote wachezaji ni quality.
Hata SGR.
Narudia tena, wewe tulimwaza kumchukua Pacome Yanga, tuliwaza iko kitu tumchukue Pacome.
Joshua Mutale.
Lakini tukakiangalia kiwango chake mpaka sasa hivi tumeona hata kukaa benchi hafai, hana hadhi hata kwa benchi la Simba.
Pacome.
Wewe tumemwacha Mkude, Yanga hajamchukua.
Wamemchukua.
Tumemwacha Chama, tuseme hajamwacha. BALEKE tumemwacha, hajamchukua Yanga.
Wamemchukua.
Okra Magic wamemchukua.
Wamemchukua.
Juzi wamemchukua nani?
Mwenda.
Tafsiri yake nini labda kitaalamu? Unaweza ukaniambia tafsiri nini?
Mwenda utuambie tafsiri yake nini?
Tafsiri yake nini? Yaani kitaalamu Simba ni mkubwa kuliko Yanga. Yaani tafsiri yake sahihi, mimi siwezi mchezaji anamwacha Yanga mimi nimchukue. Nilifanya makosa kumchukua Saido na ndio maana tukamtimua, hafai kucheza Simba. Sisi hapa hatuwezi mchezaji aachwe na timu ndogo kama Yanga tumchukue sisi. Sisi tunachukua mchezaji aliyoachwa na Mamelodi, Madrid, Liverpool ndio tunachukua. Siwezi mimi kumchukua mchezaji aliyoachwa na Yanga. Ila Yanga lazima mchukue mchezaji kutoka Simba kwa sababu sisi tunaitwa ni icon of football from Tanzania.
Bwana wewe.
University of Football.
Weka akiba maneno.
Wewe, sisi ndio wakubwa kwenye mpira.
Weka akiba maneno.
Ukitaka kuamini hilo, kaangalia fixture ya CAF leo. Simba ana pointi ngapi, Yanga ana pointi ngapi? Ndio utajua maneno yangu mimi na maisha nini.
Sawa Mandala, tumalizie. Tuma salamu kwa mtani wako.
Yanga kangoeni logo hii, salamu ya kwanza.
Hiyo ni ya kwanza tu.
Wang'oe kwenye jezi zao, hana haja kuvaa. Salamu ya pili, Mama Samia. Yanga wakishinda goli sawa milioni 5 kwa sababu magoli haya yana faida. Hata akishinda haendi kokote. Nakosea jamani? Hata ashinde haendi popote. Ile milioni 5 apewa watoto yatima. Yanga akishinda goli milioni 5 kwa watoto yatima, sio Yanga. Kwa mama nimeomba.
Chengine, injinia, huo unatumia urahisi wako kwa akili, uwazi kwa hauwezi. Huyu hapa watoto wa Yanga ndio wote.
Subiri kwanza.
Hauwezi hata siku moja timu Yanga Queens uwavalishe jezi za klabu bingwa.
Toka hapo takupa hela kula. Kama Yanga.
Ni kosa kubwa walilofanya.
Kaa hapo takupa hela kula. Kaa hapo.
Hamna kosa injinia alilofanya kama kuwavalisha Yanga Queens jezi za klabu bingwa za CAF.
Ulisikia wapi?
Jezi za CAF amevaa Yanga Queens, nimeona kwa macho yangu anacheza uwanjani. Jezi za klabu bingwa wanaona amevaa jezi na logo ya CAF, wanaizalilisha CAF.
Macho yako ulienda kuangalia.
Yanga watakiwa washtakiwe.
Sasa nadhalishwa vipi?
Kweli kabisa.
Wao wanavaa jezi za klabu bingwa Yanga Queens. Michuano haina hata formula. Unavalisha hivi. Uongozi wa Yanga kweli wana uongozi?